Geni kusikia director wa video amependa rekodi fulani ya msanii na kutamani kuifanyia video hiyo rekodi. Unaona bana, hichi ni kitu cha kawaida sana tumeshakiona kitokea kwenye Bongo Flava.
Yes.
Tumezungumza na Mkala ambaye yeye ni manager wa Bright na anatuambia kwamba Ivan kufanya video ya Bright alitaka mwenyewe.
Mhm. Eh.
Umeona bana, yes, yeye mwenyewe ndo alitaka, yeye mwenyewe ndo aliomba video hiyo aifanye.
Sasa mbona akazingua tena kuchelewesha video na vitu kama mpaka waende kusimamiwa na polisi na nini?
Umeona bana. Tumsikilize Mkala.
Video ilikuwa hatukuilipia kwa sababu kuna huyu Ivan ana manager wake alimpigia simu siku kadhaa nyuma huko, alikuwa anampigia simu Bright kumwambia kwamba wanataka kufanya kazi naye na wako tayari wasilipwe chochote, wao wanachotaka sisi tukodi vifaa na nini na nini, basi tufanye kazi. Unaona? Kwa hiyo na hiyo ni jambo la kawaida. Kwa mfano mimi nishafanya hivyo. Mimi nishakuwa music video director kwa muda mrefu, unaona, wa miaka mingi, na nimeshafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata walipokuja na hiyo ofa hatukuona kitu kibaya. Umeona mtu anatafuta kujijengea jina, au sio? Huwa sio jambo baya, kwa sababu mimi nishafanya, nilifanya na Mwana FA katika style hiyo, nilifanya na Ziggy D. Mwana FA tulifanya Alikufa kwa Ngoma kwa style hiyo. Hakunilipa senti 5, unaona? Lakini mimi ndo niligharamia kila kitu. Unaona tofauti ya hii. Hata Ziggy D hakunilipa, lakini mimi niligharamia. Ni hivyo ndo tulifanya hivyo.
Na swala la wao wamezungumza, wanadai kwamba ni management pamoja na msanii Bright ndio ambao mliwafuata wao kuwaomba muwasaidie kwa sababu mna shida sana kidogo ya namna gani, sio?
Inabidi nicheke. Nacheka kwa sababu inafahamika Bright yuko kwenye mikono salama kabisa. Unaona, inafahamika. Na tuna history, sio Bright tu. Hata msanii wetu wa nyuma Baraka Da Prince tumemfanyia mambo makubwa tu na hatuna haja ya kuyarudia, lakini inajulikana. Kwa hiyo hatuwezi, na hata tungetaka video ya bure sisi kuomba, tungemuomba mtu mwingine yote tu. Unaona, hatumjui Ivan. Kwa nini tukamuombe Ivan? Kwa nini tusimuombe Kevin Bosco ambaye tunamjua? Kwa nini tusimuombe Msafiri ambaye tayari tunamjua? Tunao wengi tu hao watu ambao tunawajua, wanaweza wakatufanyia video bure. Kwa nini tukamuombe mtu ambaye hatumjui? It doesn't make any sense. Ndio hivyo, hatukuomba sisi. Wao ndo walikuja wakataka hivyo. Na baadaye, baada ya kumaliza shooting, tumekuja kugundua baadaye, baada ya kumaliza shooting wakasema, wakamwambia Bright. Nafikiri ni Ivan mwenyewe, I'm not sure kwa sababu sikusikia nani aliongea kwamba kwa sababu Ivan anaimba, ana wimbo wake kwa Bob Maneke, wakataka kwenda, akamtaka Bright akamsaidie kurekebisha baadhi ya vitu. Hilo pia sio jambo baya, lakini kwenda unazusha hili na hili sio jambo zuri, unaona? Kwa hiyo baada ya kumaliza shots fulani ambazo zilikuwa za college, kama umeona ile video, shots za college, walipotoka hapo wakaondoka na Bright mpaka kwa Bob Maneke. Bright akafanya harmonies kwenye hiyo nani, kwenye huo wimbo wa nani, na akamrekebishia baadhi ya vitu. Ndio hivyo. Kwa hiyo sometimes wanasema kwamba ukitaka kula sharti uliwe kwanza. Kwa hiyo wao kufanya ile kazi, kumbe walikuwa wanataka wapate kumtumia Bright kuwarekebishia vitu vyao. Kwa hiyo mimi sioni tatizo sasa, sioni tatizo liko wapi.
Sawa. Ehe. Ikawaje tena mkapelekana polisi chini ya ulinzi na mkawa mnahitaji video yenu kwa maguvu, wenyewe wanasema kutumia vyombo vya dola, ilikuwaje hapo?
Siwezi kwenda ndani zaidi ya hilo swala, lakini ilifikia wakati tukawa desperate. Unaona, kwa sababu ilikuwa ishaahirishwa mara ya kwanza na ikawa inaelekea kama tungeahirisha mara ya pili. Kwa hiyo ilikuwa kidogo sio jambo ambalo tunataka litokee. Lakini sitoenda ndani zaidi, lakini kuna hatua zilifanyika ili video ipatikane.
Hatua za kiaskari kidogo, sio?
Siwezi kwenda deep kiasi hicho.